Tufunge hiyo chapter.
Wacha swali moja tu labda, sababu ulikuwa naibu wa rais, ulikuwa
Tufunge hiyo chapter kwa sababu wacha niwaambie, Kenya hii tuko na mambo ya viongozi. Wenye kumtoa Rigathi ofisini, mimi hakuna mahali nimeweka sahihi atolewe. Sheria ilifuatwa. Wenye kumtoa, wacha nijibu, wacha nikujibu.
Lakini bila baraka.
Mahojiano ya Rais Ruto na wanahabari wa Mlima Kenya yameweza kuanguka kabisa, kwa sababu Rais Ruto alikuwa anataka kuteka nyoyo za Mlima Kenya, ila wana Mlima Kenya wamekataa yale mahojiano. Ninaomba tuweze kupitia yale ambayo Rais Ruto aliweza kuyazungumzia na yale ambayo wana Mlima Kenya wanazungumzia kwenye mitandao ya kijamii bila kupoteza wakati. Jinsi ambavyo umemsikia hapo, Rais Ruto anasema kwamba yeye hakuweza kuhusika kivyovyote kwenye kuondolewa kwa Rigathi Gachagua mamlakani. Lakini ladies and gentlemen, do you remember last year December, kipindi ambapo Rais Ruto alikuwa kwenye hafla ya kikanisa upande wa Uasin Gishu, Eldoret, Deputy Speaker wa Bunge la Kitaifa Gladys Boss Shollei alisema kwamba yeye ni mtu wa maneno machache. Rais Ruto akiwaambia Gachagua aende, anaenda. Si hiyo inamaanisha kwamba Rais Ruto alikuwa amepanga kwamba Gachagua anaenda? Na sasa hivi Rais Ruto anasema kwamba yeye hakuhusika kivyovyote kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani.
Congregation of AIC Kipkorgot. I am grateful to be here to fellowship with you here today. It is a great day and it's a day that we just give thanks. I'm one of these people, I'm told to speak briefly, I speak briefly. Your Excellency, I'm your loyal foot soldier. When you tell me speak briefly, I speak briefly. If you tell me Gachagua aende nyumbani, Gachagua anaenda nyumbani. So I always follow orders, and I will follow those orders today, and therefore I'll be very brief. I've just come to say thank you, Your Excellency, for supporting this church.
Sasa hivi wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya, wale ambao waliweza kusaidia kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, wamerukwa. Ruto anasema kwamba yeye hakumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Watu ambao waliweza kumuondoa ni wabunge. So wabunge wabebe msalaba wao. Number 2, kwenye haya mahojiano Rais Ruto anasema kwamba Gachagua aliweza kuomba shilingi bilioni 10 ndiposa aweze kumuundia ground ya Mlima Kenya. But you know, ladies and gentlemen, kama Gachagua aliweza kuomba hizo pesa, State House ni nyumba ambayo iko na CCTV pamoja na ni nyumba ambayo iko na sound recorder. Mbona waku provide hiyo kanda Gachagua akiomba 10 good billion aweze kumuundia William Ruto jina eneo la Mlima Kenya? Number 2, kipindi cha impeachment ya Gachagua niliweza kusikia kutoka bungeni wabunge wakisema kwamba Gachagua aliweza kuomba 10 billion aweze kuresign. Sasa swali langu ambalo ninaliuliza ni hili, ilifikaje wabunge wakasema kwamba Gachagua aliomba 10 good billion aweze kuresign, alafu Rais Ruto anasema kwamba Gachagua aliweza kuomba 10 good billion ndiposa aweze kumuundia ground ya Mlima Kenya? So who between the MPs and President Ruto is lying? Number 2, 2023 December, Dennis Itumbi aliweza kuchapisha online hivi: he will come and kneel before me and leave 6.5 billion in a gunia pale kwa ile meza. So unasikia Dennis Itumbi alikuwa anasema kwamba Gachagua alikuwa amesema kwamba anahitaji 6.5 billion ndiposa aweze kupeana mlima kwa Rais Ruto. Sasa hivi Rais Ruto anasema kwamba Gachagua aliomba 10 billion. Wabunge walikuwa wanasema kwamba Gachagua aliweza kuomba 10 billion ndiposa aweze kuresign. Ni nani ambaye anazungumza ukweli?
Sasa ikanifikia mimi. Mimi sasa. Oh, unajua mimi naweza kukufanya one term president. Usipofanya hii, usipofanya hii, usipofanya hii, nahitaji bilioni 10. Wewe unajua bilioni 10, Bwana Waweru?
Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya mlimani, nikupangie siasa, sijui nifanye nini. Mimi nikaona hapa nikamwambia I will not do it.
Kwa hivyo
Na wacha nimalize. So nikamwambia hii haiwezekani. Na kama ni kuwa one term ni sawa. Hakuna problem.
Number 3, ninaomba tuweze kuchambua haya mazungumzo ya Rais Ruto. Rais anasema kwamba Gachagua hakuna siku ambayo aliweza kwenda kwenye vituo vya habari kuweza kutetea sera za serikali, kutetea SHA, kutetea barabara, kutetea mfumo wa elimu pamoja na kila kitu, jinsi ambavyo alikuwa anatetea serikali ya Uhuru Kenyatta.
Naibu wa rais kazi yake kubwa ni kumsaidia rais. Mimi nikiwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta, you people in the media, you are witnesses. Mtu mwenye kwenda TV kutetea program ya equipment ya hospitali, program ya electrification, program ya barabara ya serikali, ilikuwa ni mimi. I went to more TV stations many more times than even the president himself. Kwa sababu ni kazi ya naibu wa rais kuprofile kazi ya serikali. Na wauliza nyinyi, KTN, Citizen, NTV, mlimuona Rigathi ameenda kuongea barabara siku moja, sitima siku moja, program ya UHC one day? What? For 2 years, he never stepped in any station kusema program ya, wacha hata station, hata in public.
But do you remember there was a time Rigathi Gachagua aliweza kusema kwamba yeye is a truthful man, hawezi akatetea uongo wa serikali, hawezi akaenda kwenye kituo aanze kutetea Adani na Wakenya wakijua kwamba Adani ni mbaya, aanze kutetea SHA huku Wakenya wakijua kwamba SHA is a scam, aende kutetea university funding model huku university funding model ni mbaya. So ni nini ambacho kiliweza kufanya William Ruto akamuondoa Rigathi Gachagua mamlakani? Ni kutotetea serikali? Ni kwa sababu aliweza kuomba 10 good billion? Ama ni kwa sababu alisema kwamba walikuwa wamegombana na wabunge?
People around the president called me and really abused me that government was being attacked and you did not defend. How do I defend theft? I cannot defend corruption. I am a man of integrity. And much as probably the president says that I did not defend government programs, he is right to a certain extent. I defended the ones that were above board. Anything, I did the alcohol program, I worked on it. Registration of farmers for fertilizer program, I defended, I worked on it to the last day. Coffee reforms, I defended. Tea reforms, I defended. Anything that was above board, that was in public interest, I defended. But issues of corruption, issues of theft of public funds, I could not go and defend. And he must forgive me. I asked President William Ruto to forgive me. I'm sorry, my former boss. Adani, I could not help you to defend. SHA, I could not afford. I could not help you to defend. If the deputy you have picked can defend theft and corruption, let him go ahead. Because him, he is not elected, he is your person. So he is answerable to you. But me, I was elected. I have the mandate of the people. And therefore, I'm answerable to some people. So I could not go and defend something that is anti-people because I'm elected by the people. You know that this is where the difference between me and the current deputy president is. Him, he is an appointee of President William Ruto. He must defend religiously anything the president says and wants because that is his employee. I was not an employee of President William Ruto. I was an employee of the people of Kenya. It was therefore right for me to fail to defend anything that is anti-people.
All right. Mwisho nilimsikia Rais Ruto akisema kwamba ataenda ku launch soko la Karatina upande wa Mathira Nyeri County.
87 soko 87 zinajengwa hapa Mlimani, zingine zimeisha kama ile ya Karatina hapa. Ukimuuliza mjumbe wa Mathira atakwambia iko tayari. Kesho mimi naenda kuanzisha soko ya milioni 300 pale Nanyuki Town.
But ladies and gentlemen, do you remember that this market Karatina was launched and opened by Uhuru Kenyatta 2020? So it's upon you uweze kuchagua kusikiliza uongo ama uweze kuchagua viongozi wengine mwaka 2027, viongozi wa ukweli. See you in the next video.